Hello guys, is Faiz Patrick Chuwa, wengi wanapenda kuniita Uncle Kipala na kusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwangu. Mimi ni mshauri wa afya, nimeweza kuwasaidia wanawake wengi wenye changamoto mbalimbali katika mfumo wa uzazi. Leo nilikuwa nataka nieleze visababishi vinavyopelekea mwanamke kupata maambukizi ya bakteria baya katika sehemu za siri za mwanamke. Cha kwanza, vyoo vya kuchangia. Vyoo vya kushia vimekuwa vikipelekea mwanamke kupata maambukizi haya ya bakteria baya, hususan UTI, kwa sababu uke wa mwanamke anapochuchumaa huwa maumbile yake yanakuwa wazi na kuweza kukamata bakteria mbalimbali. Lakini cha pili ni kuvaa nguo za kubana. Wanawake wengi wamekuwa wakivaa nguo za kubana, uke unahitaji hewa na uangalizi wa hali ya juu. Sasa wanawake wengi wanapovaa nguo za kubana na kukaa kitako kwa muda mrefu hupelekea mwanamke kupata joto ukeni na kuua bakteria ulinzi katika sehemu za siri. Lakini kingine kinasababishwa na vyakula tunavyokula. Vingi vyakula tunavyokula ni kemikali sumu kama chipsi, kuku broiler, lakini na kama soda na vitu vingine. Kwa hiyo vyakula tunavyokula vinatupelekea kupata maambukizi na kubadilisha mfumo wa homoni zetu na kushindwa kufanya kazi yake kama ipasavyo. Lakini sababu nyingine inapelekewa na tendo la ndoa. Tendo la ndoa limekuwa, utafiti umekuwa ukionyesha kwamba asilimia 95 ya tendo la ndoa, wanawake wanaofanya tendo la ndoa hupelekea kupata maambukizi ya bakteria baya sehemu za siri. Lakini hatua nyingine inasababishwa na matumizi ya antibiotic, ikiwemo matumizi ya uzazi wa mpango, dawa za presha za muda mrefu pamoja na kisukari. Zimekuwa zikisababisha mwanamke kupata mabadiliko makubwa katika mfumo wa uzazi na mfumo wa kinga zake za mwili, hedhi yake kutokuwa sawa, kutokuwa katika mpangilio, kupata maumivu chini ya kitovu na kadhalika, kuhisi kukosa hamu ya tendo la ndoa. Aidha, ukihitaji kutufollow, njoo katika page yetu ya Instagram, andika Faiz P Chuwa, utaweza kuona madarasa yetu na kujielimisha juu ya uzazi wa mwanamke unahitaji nini. Lakini pia usisahau kuja YouTube katika channel yangu, andika Faiz Chuwa, usisahau kusubscribe ili kuweza kupata mwendelezo wa video mpya tunazozifanya kila siku kujielimisha juu ya swala la uzazi. Lakini pia kama una changamoto, unahitaji msaada zaidi, usiache kuwasiliana nami kwa namba inayopita hapo chini 0712535266. Kwa namba ya WhatsApp pia unaweza ukanifuata WhatsApp ukanitumia message inbox. Asante, nashukuru kwa muda wako. Mungu.